Neema hii ya macho ambayo amemuumbia nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mja, ambayo kwa neema hii anaona mambo mengi sana katika dunia hii. Macho haya unayatizama kuangalia mambo mengi sana na kuona vitu vingi sana ambavyo unatamani kuviona. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa haya macho akakujalia ukaweza kuona. Lakini katika mafundisho ya Qur'an tunafundishwa ya kwamba ingawa unaona kwa macho haya mambo mengi yale unayoyaona katika dunia, lakini utambue ya kwamba ni neema ambayo mahduda, ni neema ambayo hapa duniani Allah Azza wa Jalla ameijalia ina mipaka midogo sana, ni very limited, pamoja na yale mengi ambayo unaweza kuyaona na kuyatizama. Neema ya macho hapa duniani neema mahduda, ni neema ambayo imewekewa vikwazo fulani, imewekewa mipaka yake maalum, sio kila kitu naweza kuona. Na ushahidi tunao mwingi sana ndani ya Qur'an, na tunao ushahidi mkubwa sana ambao tunaishi nao sisi wanadamu. Kila Muislamu na mu'min anaamini kwamba kuna kiumbe kwa mfano malaika, lakini tuna macho ambayo kwa sababu ni neema mahduda hatuwezi kuwaona, pamoja na kuamini kwamba viumbe hivi tunavyo kama alivyoeleza Allah Azza wa Jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapanda wakishuka wakipishana, yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, wanapishana malaika wa usiku na malaika wa mchana, wanakuja kushuhudia swala za alfajiri wanaoswali alfajiri, wapo katika vikao vya khairi ndani ya misikiti, wapo pamoja na Muislamu na kila kiumbe, wale wanaoandika mema na maovu. Lakini hakuna hata mwanadamu mmoja aliyesubutu kusema mimi nishaona malaika, kwa sababu ni neema ambayo ni mahduda, limited, imeumbwa kumfaa mwanadamu kile kiasi ambacho kitamsaidia yeye kuishi peke yake. Kuna viumbe vingine vingi, kadhalika majini ni viumbe tunaishi nao kama alivyosema Allah Azza wa Jalla, wao wanatuona sisi hatuwaoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wao pamoja yeye Ibilisi pamoja na watu wake na vizazi vyake na majeshi yake wanawaoneni nyinyi wanadamu kwa namna ambayo nyinyi hamwezi kuwaona. Sisi neema hii Allah Azza wa Jalla kaiumba ni mahduda. Na ndio maana Bani Israil walipomuomba Nabii Musa alayhi salam, katika swala lao la kumuomba Nabii Musa ili aweze kuwaonesha Bani Israila waweze kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, likawa ni swala ovu baya sana la ukosefu wa adabu, likawa ni swala la ukosefu wa hishma na nidhamu katika maqam ya nubuwa na katika maqam ya uluhia, ikawa wamemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala lao halikuwa ni swala la kumtaka kumuona Allah Azza wa Jalla kwa macho ili wamwamini, bali kutaka kumuona Allah Azza wa Jalla kwa istihza na sukhriya na kejeli na kwa namna ya taajiz. Waqalu arina Allah jahra, akamwambia Musa alayhi salam, hebu tuoneshe huyo Mungu tumuone waziwazi. Likawa ni swala la ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa adabu na hishma. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akawakemea Bani Israila ndani ya Qur'ani kwa swala hili. Maombi haya haya aliyaomba Nabii Musa alayhi salam kumwomba Mola wake, lakini sio kwa njia hii ya utovu wa adabu, wala sio kwa njia ambayo alikuwa haamini ili apate kuamini. La, Rabbi arini anzuru ilaik qala lan tarani. Nabii Musa alayhi salam alipomwomba Mola wake kutaka kumuona, Allah Azza wa Jalla akamwambia huwezi kuniona hapa duniani. Duniani haya macho ambayo tumeumbwa nayo si macho ambayo tunaweza kuyaona mambo mengi ya ghaib. Ikiwa malaika huwezi kuwaona wala majini, kaifa tara Allah subhanahu rabba jalla wa ala fi mulkihi wa fi malakutihi wa fi jalalatihi subhanahu wa fi qudsiyatihi tabaraka wa taala.
Ndio maana akaambiwa walakin unzur ila aljabal, tizama lile jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, lile jabali likibaki pahala pake basi utaweza kuniona. Lakini jabali halikuweza kubaki pale pake baada ya kupata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, likatukusika, likapasuka, likawa vipande vipande. Fakharra Musa sa'iqan, akaanguka Musa alayhi salam kwa kuzimia. Ndio maana Allah azza wa jalla atuambia la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Macho haya ambayo wametumbia nayo Allah azza wa jalla hatuwezi kumuona nayo al-haqq tabarak wa taala, wala kuona mambo ya ghaib. Lakini siku ya kiyama hali haitakuwa hivyo. Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani amethubutisha ya kwamba macho ya mja kiumbe, jambo la kwanza, kila kiumbe macho yake yatabadilika, yatakuwa katika hali na namna ambayo haikuwa pale ndani, haikuwa namna ilivyokuwa duniani. Allah azza wa jalla yawm al-qiyama akikufufua, atatufufua katika hali na umbile ambalo ndani yake tutakuwa na macho ya kuona vitu ambavyo tusingeweza kuviona katika dunia. Bali hali hii inaanza kuanzia pale mwanadamu anapoanza safari yake ya akhira, roho yake ikitoka katika mwili, anaanza kuona vitu ambavyo mwanadamu mwingine hawezi kuviona. Anawaona malaika wanaokuja kuchukua roho yake, malaikatu arrahma au malaikatu aladhab wanaokuja kuchukua roho. Amr la yarahu ghairu, jambo ambalo asiyekuwa huyo anayechukuliwa roho yake hakuna anayeliona, kama fi hadithi al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu. Na yawm al-qiyama Allah azza wa jalla kama anavyotuelezea ndani ya surati Qaf, wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi as-suri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Mja atakwenda kuambiwa yawm al-qiyama, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ewe mja ulikuwa katika ghafla juu ya mambo haya ambayo ulikuwa ukielezewa yatakayotokea siku ya kiyama. Fakashafna anka ghita'ak, lakini tumekuondolea kile kipazia ambacho, kile kizuizi ambacho kilikuwa kinazuia macho yako yasione. Fabasaruka al-yawma hadid, macho yako hivi leo yatakuweza kuona mambo kwa kasi na ukali mkubwa sana. Utaweza kuona vitu ambavyo hungeweza kuviona katika hali nyingine. Ndio maana thabata fi al-Quran al-Karim wa thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam fi ahadith sihah anna almu'minina yarawna rabbahum yawm al-qiyamah, kwamba waumini watamuona Mola wao siku ya kiyama, jambo ambalo wale wasokuwa waumini, kwa sababu kumuona Allah azza wa jalla ni neema min ni'amillahi azza wa jalla al-azima, min alamati ridwanillahi azza wa jalla ala ibadihi, ni katika miongoni mwa neema kubwa za Allah azza wa jalla na alama za radhi za Allah azza wa jalla juu ya waja wake. Ndio maana wale waovu Allah azza wa jalla atakwenda kuwazuia na kutomuona yeye subhanahu wa ta'ala. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, siku ya kiyama watakwenda kuzuiwa, hawataweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waja wema, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, na kama ilivyothubutu katika hadithi nyingi za Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-iman, haya macho ambayo ni neema ya Allah azza wa jalla aliyotuambia nayo ni neema kama neema zingine nyingi ambazo kila neema anawajibika Muislamu kuikabili neema ile kwa shukrani, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah azza wa jalla kwa neema ile. Kila neema aliyoneemewa nayo mja na Allah azza wa jalla anawajibika na anatakiwa kuikabili neema ile bishukri lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kumshukuru Allah subhanahu.
Na kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema yakunu bi al-amal wa yakunu bil qawl. Kumshukuru Allah azza wa jalla kama inavyokuwa ni kwa kutamka kwa maneno, kama vile unavyosema alhamdulillahi rabbil alamin, kadhalika katika kumshukuru Allah azza wa jalla ni kushukuriwa kwa vitendo. Kushukuriwa Allah azza wa jalla bil amal, bimtithali ma amara Allah azza wa jalla bih wajtinabi ma naha Allah azza wa jalla anhu, kwa kuyatekeleza yale ambayo Allah azza wa jalla ameamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah azza wa jalla ametukataza. Miongoni mwa haya, ili kuikabili neema hii ya macho ya Allah azza wa jalla ni bihifdhi albasar, wa hifdhi albasar bighaddiha an an-nadhar ila maharim Allah azza wa jalla, kuhifadhi haya macho. Na macho haya tunayahifadhi au yanahifadhiwa kwa kuyazuia kutoangalia yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia katika sura An-Nur aya 30 na 31, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, waambie waumini wanaume wahifadhi macho yao na wahifadhi tupu zao. Aya 31 mbele yake, wa qul lilmu'minat, na waambie wanawake waumini, yaghdudna min absarihin, na wao pia wahifadhi macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wao pia kadhalika wahifadhi tupu zao. Hii ni amri ambayo Allah azza wa jalla, katika kama mlivyosikia katika aya hizi mbili, Allah azza wa jalla amezitangua, ameziachanisha, ambayo kama tunavyoelewa kawaida ya Qur'ani inapozungumza mara nyingi inakuja khitab ambayo ndani yake yashmalu adh-dhakara wal untha, yashmalu ar-rijala wan nisa. Kawaida ya khitab ya Qur'ani inapokuja khitab inamkusanya mwanamume na mwanamke ndani yake. Lakini fi hadha al-khitab, lakini ndani ya maneno haya Allah azza wa jalla fassala, amepambanua, ameweka khitab kando ya wanaume na ameweka khitab kando ya wanawake, litakidi ala hadha al-amr ya hifdh al-basar an an-nadhar amma haramahu Allah azza wa jalla, kuangalia mambo ambayo Allah azza wa jalla ameharamisha, mambo machafu, mambo mabaya, mambo ambayo hufai kuyatizama. Kul ma naha Allah azza wa jalla an wa kul ma harrama an-nabiy naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhu. Hakadha yakunu hifdhu al-basar. Na muislamu anapotekeleza hifdhu al-basar ameingia katika maqam ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bil amal walaysa bil qawl, kwa vitendo wala sio kwa maneno peke yake.